Lakini nakuja kwenye la pili, kunyanyasana kivyama kulitusikitisha sana kwa miaka 6 iliyopita. Na hili lilikuwa ni jambo baya ambalo kwa kweli TCD mnapaswa kuonea aibu, kwa sababu nyinyi ndio wanachama wenyewe wakubwa, sijui mko 4 sijui 5. Mmoja wenu alionekana wa maana kuliko vyama 19. Hiki kitu sio kizuri, ni kitu kibaya, kinatusikitisha. Inatusikitisha. Sisi dini zote tuko sawa, makabila yote tuko sawa. Yaani Mtanzania anaweza katoka Pemba anaenda kununua ardhi Katavi na kujenga, haulizwi. Unatoka Katavi unaenda Pemba, unatoka wapi unaenda wapi, unajisikia nyumbani. Sababu tulishakubali sisi ni makabila mengi. Unachaguliwa balozi wa nyumba 10 popote pale, hakuna shida. Sasa inapokuja kulinda tunu za nchi hii tunaoipenda wote, unasema wengine hawafai. Na ukionekana rafiki wazito unaanza kufuatiliwa kama si viongozi wa dini. Mimi nilishakuwa labeled kwenye chama fulani. Na mmoja akaniambia tunajua na namba yako. Sema sawa, unaijua. Tu anasema uongo. Kwa hilo ni jambo baya ambalo inabidi tulisahihishe. Chama kimoja kujizani ni cha maana kuliko vyote. Nashukuru sana mzee Kinana yuko hapa, ni mzee wa mfano kwa kujivua gamba. Nadhani hili gamba watalivua hili kwa sababu ameingia huko atasafisha. Kwa sababu ni utamaduni umeingia miaka michache iliyopita. Kitu kibaya sana hiki. Kibaya. Hivi mnafikiri kweli nchi yote itasema ili tuondokane na matatizo ya kisiasa sasa hivi twendeni tukajifunze Tanzania ndani ya miaka hii? Tumepoteza hata heshima yetu. Turejeshe heshima ya Tanzania katika bara la Afrika. Ilikuwa ni taifa linaloongoza kisiasa bara la Afrika. Kina mzee Mkama wako hapa, ndio waliosimamia ukombozi wa kusini mwa Afrika, wakisaidiwa na nchi chache sana. Tena wakati ule hata hela hawana, lakini moyo na uzalendo na maarifa. Na mwaka 94 Nyerere anasema, kama sisi kwa Biblia wanasema, sasa Bwana anaweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, baada ya kuona Afrika Kusini na yenyewe iko huru. Lakini yote yalitokea Tanzania. Hivi leo kweli mtu atasema ngoja tukajifunze kujenga demokrasia ya vyama vingi Tanzania? Mzee Lipumba, anawezekana sasa hivi? Ni aibu, tunarejesha aibu kwenye taifa letu. Angalia nchi za maana kama Uswizi, kama Ujerumani, katika mambo ya demokrasia bado watu wanaenda kule kujifunza. Sasa turejeshe heshima ya taifa letu kwa kuona vyama vyote ni sawa. Kilichoharibu ni nini? Nasema sasa litakalo waudhi. Wizi wa kura ni dhambi moja mbaya sana, na msipoiacha mtaliharibu hili taifa. Mkiwa mnaingiza watu madarakani kwa kuiba kura, kwa wizi. Mimi wakati wa uchaguzi wa 2020, Mzee Chibuda alinisema jana, ameshatoka. Huko, asante sana. Ulisema sisi ni wachumia tumbo. Sawa, mimi na kitambi, lakini sijapata kitambi kwa sababu ya kura. Hukusema mimi, naelewa mzee wangu nakujua. Asante sana baba, samahani. Mimi mwaka 2020 Novemba nilitoa statement. Mwangalie kwenye YouTube statement ya jina langu hapo wakati wa uchaguzi. Niliuliza kwa sisi viongozi wa dini, kwa sababu waliosimamia kura ni Wakristo wetu, ni Waislamu wetu. Niliwauliza, nyinyi mliotumwa kuiba kura, mtu ameenda kupiga kura kwa dhamiri yake, baada ya kusikiliza kampeni, kusikiliza ilani ya chama, akamwekea diwani huyu, mbunge huyu, rais huyu, baadaye wao wanazihamisha. Mtu ametumwa na dhamiri, na sisi viongozi wa dini tunalea dhamiri ili wawe na matendo mema. Tendo mojawapo jema ni kupiga kura sahihi kwa maendeleo ya nchi yetu. Wewe unakuja kuihamisha hiyo kura. Niliuliza kwenye hiyo clip yangu, muiangalie. Wizi wa kura ni dhambi au si dhambi? Niliuliza. Nashukuru kuna moja alimrushia askofu wangu moja, ambia bwana, angalieni padri wenu anavyosema. Lakini walau niliuliza. Na sitaikaa na hiyo sentence kwa sababu nilisema wizi wa kura ni tukio baya. Sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunaangalia kina Mzee Mkama, kina Ngombale Mwiru, kina Nyerere. Sema nitakuwa mwanasiasa kama yule. Walikuwa ni watu wenye tunu, values. Na tulikuwa tunaamini wanachaguliwa kwa uhalali. Kama watu wote wamemwona huyu, na sisi tutamfuata huyu.
Lakini wizi wa kura unafundisha vizazi hivi vidogo tabia mbaya ya kuua taifa. Watoto, aliongea pale Jenerali Ulimwengu, mlimshambulia sana, lakini alisema ukweli, lugha tu tofauti, kila mtu ana namna yake, lakini aliongea ukweli wa 100%. Wizi wa kura unaharibu taifa. Tutakosa marafiki wa maana, hatutakuwa tena mwalimu wa Afrika, Tutakuwa na viongozi ambao sio. Wizi wa kura ni kitu kibaya. Na hivi ninaomba sana, mnapoongelea maridhiano, maridhiano kwanza Tanzania, maridhiano, nani wamekosana? Mwenyekiti, nani aliyekosana na nani? Na anayepatanisha ni nani? Kuna wanasheria hapa, Mwanasheria Lulu, hebu niambie, samani mkuu wangu, Ni nani amekosana na nani, alafu mediator ni nani? Sisi hatujakosana, ila tunasema tumevuruga. Yaani sisi sote kwenye uchaguzi wote tumekuwa wachafuzi. Na kwa sababu hiyo wote tukae tujisaishe. Na hivi tukubali kabisa kwamba kuiendekeza wizi wa kura, uchakachuaji na nini, kutajenga wizi wa vitu vingi. Umewafundisha watoto kuiba kura wa sekondari form 4, wameiba, alafu nakuja kuwafukuza shule kwa sababu wameiba mtihani. Maana yake nini? Tuliwaambia kuiba ni halali. Wameshawazoesha wizi wa hiki sasa na wizi wa hiki. Sasa huu wizi wa kura mwache. Na kweli nchi yetu tukiacha wizi wa kura, nchi yetu ilikuwa inaenda vizuri. Hebu niambie Nzito, niambie. Mwaka 95 Mzee Mrema aligombea, mlipata wabunge 23 pinzani, si ndio baba? Mwaka 2015 wakawa 112. Mwaka 2020 wabunge 8. Ni maendeleo hayo? Kutoka 23 mpaka 112, alafu kushuka mpaka namba 8. Ndio bunge waliopatikana. Ushindi wa kishindo. Kuna mzee wangu akawekwa ndani akapotezwa, tukawa mimi nilikuwa nampenda mzee wangu huyu. Amewekwa ndani akapotea, baadaye akapatikana. Lakini ukimwangalia unaona ameumia. Wizi wa kura, anayekataa wizi wa kura anaumizwa. Msajili, uniangalie vizuri. Kwa hivi wizi wa kura unaleta madhara mabaya. Kwanza unaendekeza tabia ya wizi. Hivi mmewahi kuona wapi watu wanapiga kura 1850, mtu anapata kura zote kwa 100%? Tabia ya wizi imeingia kila mahali sasa. Ameshinda kwa 100%, 1850. Tumeona na itaingia kwingine. Sasa haya ndio myakemee. Sasa mambo haya huwa sio mazuri, lakini lazima tuyaseme. Wabunge wa kupita bila kupingwa. Dunia nzima tumeongoza. 28 wamepita bila. Zamani walikuwepo mmoja wawili. Hata Nyerere nimesoma kwenye historia tangu mwaka 62 hajawahi kupata 100% ya kura. 97, 96. Mzee Mkama anasema uongo? Mzee amesema sijasemi uongo. 97, 96, 90 ngapi? Lakini sasa hivi mtu unapigiwa kura na watu 230 ngapi, unapita kwa 100%. Jamani, jamani, huu si ni uongo huu? Lakini kwa sababu tumezoea wizi hatuoni tatizo. Lakini chukizo kwa Mungu pia, so tunaumiza dhamiri ya watu wenye nia nzuri. Matokeo yake ni nini? Vijana wamekuwa indifferent na mambo ya uchaguzi. Vijana wako indifferent na uchaguzi. Tumefanya observation kwenye chaguzi ndogo zilizofanyika sasa hivi, vijana hawataki kushiriki. Ukiwauliza sema tukafanye nini kwa sababu wameshachagua, au tukipiga haitahesabiwa. Sasa haya mambo si mazuri. Mwisho la tatu, mwenyekiti, sisi tunafurahi kitu kimoja. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipopelekewa ripoti ya task force na mwenyekiti alipoleta wakati ule, tulisikiliza speech yake kwa makini na akagundua bado kuna kitu cha kuongeza. Akaonesha kabisa kwamba hali tunayoendekeza kuhusu watu kuwaweka watu madarakani kuongoza nchi sio mtindo mzuri, lazima turekebishe. Hotuba yake wakati ule na hotuba ya jana Inatupa matumaini ya kurekebisha makosa yetu. Na hili kosa tusimnyoshie mtu fulani kidole, wote tuko wakosefu. Sababu hata mimi nikitaka kuwa mkuu wa wilaya sasa hivi naanza kujikomba. Naanzia kwa Zitto, naenda kwa mheshimiwa waziri, naenda wapi, baadaye nakuwa mkuu wa wilaya. Hayo tumeendekeza wote. Kwa hivi tuunge jitihada za rais za kurekebisha mapungufu haya. Na mapungufu mengine yamejengwa na sheria hizo ambazo tulizijadili hapa, tuyarekebishe yale ili tuwe na uchaguzi huru na wa haki na tuheshimu dhamiri za wapiga kura. Viongozi ambao wanapitia kwenye vyama vya siasa waangalie masilahi ya nchi. Tanzania tunataka tuone nchi yetu kila mtu akiwa kwenye mafanikio ya kiuchumi wa kwake. Na tusiuze nchi yetu kwa tabia tunayoenda, nchi tutaiuza. Tutaiuza kwa baadhi ya watu, au itakuwa nchi ya kikundi cha watu. Huko tunakoelekea kwa wizi wa kura unaoendelea ni kubaya. Na hivi nyinyi wote mnaona hakuna uchaguzi uliosababisha vifo vingi kwa sababu mbalimbali, lakini katika tukio la uchaguzi kama 2020 vifo vya watu. Mungu ameumba watu waishi maisha yao hapa muda wote. Sisi tunakuwa chanzo cha wao kufa. Sio kitu kizuri. Hakuna uchaguzi. Nyinyi mpo hapa na wanasiasa, niambieni kama si kweli. Kipindi pekee ambako watu wamekufa wengi kuliko uchaguzi wote uliotangulia tangu mwanzo kupiga kura mwaka 62. Mimi kwa sijawahi kuangalia uchaguzi, ila huu nilienda kuangalia kwa sababu nilinyimwa haki ya kwenda kuangalia uchaguzi. Sina mimi ni mpiga kura. Nilienda tena, nilienda Kilwa. Na nilienda nimevaa hivi. Unajua kabisa Kilwa ni majority Waislamu. Nilienda hivi na rafiki yangu pale shehe fulani na padi pale, tukaangalia watu wanavyofanya, amani tulivu upo siku ya kupiga kura. Wakati wa kutangaza matokeo, ajenda nyingine. Sasa kama hitimisho, tunawaomba viongozi wa siasa, wa vyama vya siasa, hebu kila chama kisimamie falsafa yake, katiba yake na ilani yake, ili watu wapate unaleta tunu gani kwenye nchi yetu, na we tuuzie hizo haja sera zako kuanzia sasa. Kwa maana nyingine, usawa wa vyama uanze kuishi, tuanze kuishi usawa wa vyama kuanzia sasa. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Dini mbalimbali. Asanteni sana.